Nimefarijika sana kusikia watoto wetu wana ndoto za kisasa za kufanya mambo makubwa badala ya kufikiria kujenga au kuwa na gari. Hayo yalikuwa ni maneno ya mwenyekiti wa makampuni ya Vigo inayomiliki boti za kusafiria, nishati za gesi, maji ya Zanakwa na kadhalika, Taufiki Salim Turki, katika ziara yake alipotembelea katika skuli ya Kajificheni iliyo ndani ya mji mkongwe wa Zanzibar.
Na miezi kadhaa kidogo nimekuwa na tatanisho na memory yangu ya kusoma skuli hii ya Kajificheni. Niliondoka hapa miaka almost hivi 32 iliyopita, mwaka 93, lakini nilisoma darasa la kwanza, la pili na la tatu. Sasa kwa muda nikasema nije nipatembelee skuli nilosoma, nitizame hali iliyokuwepo, changamoto za miaka ile na leo zingalipo, lakini pia kutizama mazingira tu. Unajua muhimu sana ujue unapotoka, ujue unapoenda, na nije kuwapa motisha wanafunzi wenzangu kwani mimi nimetokea hapa hapa na leo hii nafasi iliyokuwa nayo katika jamii, lakini katika biashara, na kuwapa motisha wanafunzi wetu hawa na watoto wetu kuwa mimi pia nimetoka katika misingi ya hapa, na baada ya hapa tumeweza kufika tunapofika. Kwa hivyo kama mimi nimeweza, na wao wataweza. Na muhimu sana kuwapa matumaini na kuwa na ndoto ya watoto wetu. Kama unavyofahamu, tunapotoka watu wengi sana mpaka leo, ndoto zetu sisi ni hali ya kawaida kabisa kwa wenzetu. Maana ndoto ya Mwafrika atakwambia anataka niwe na nyumba, gari, chakula kizuri, niweza kutoka, lakini hiyo hata mkimbizi wa Ulaya anayapata. Kwa hivyo hiyo sio ndoto, hayo ni haja tu za kawaida za binadamu. Tunataka sisi ndoto. Leo nimefurahi nilipokuja kusikiliza kuwauliza wanafunzi mnataka kuwa kitu gani? Wengine wamesema nataka kuwa daktari, mwingine anataka kuwa engineer, mwingine anataka kuwa pilot, mwingine anataka kuwa captain, lakini kuna wengine wanataka kuwa mpaka Ronaldo na Messi. Kwa hivyo unaona kama kweli watoto wetu sasa hivi wamejengwa na wana ndoto, wanataka kuwa jambo fulani, sio tu kuja na yale vijana wakati kuwa na nyumba tu na nguo basi. Kwa hivyo tuna furaha kuona kuna changamoto tumeziona, lakini pia kule tulipotoka sipo tulipo. Huo pia ni uhalisia, na nimefurahishwa kuona mazingira hayo, na leo tukasema basi tuje wakati wao wa recess, tumekuja na kidogo na mashamshamu kidogo tu, na sadaka tule nao pamoja siku leo ya Ijumaa, na mwezi huu ndio mimi nilifuliwa na mzee wangu Muharram huu, na basi tukasema itakuwa ni sehemu mwafaka kuja tukakaa na wanafunzi tukajifariji pamoja, tukacheka na wao wakaona kaja mgeni ambao mmoja kuwafariji pia, na mimi pia nikaleta zile kumbukumbu zangu za zamani nilizotoka nazo nilivyokuwa mdogo.
Taufiki ambaye amesoma katika skuli hiyo kwenye miaka 80 hadi 90 amejitolea kuwa mlezi wa skuli hiyo na ameahidi kuzitafutia ufumbuzi changamoto zote zinazoikabili skuli hiyo, na akawataka walimu sasa kuzidisha juhudi za kuwasimamia vijana, huku akiwasihi wanafunzi kusoma kwa bidii ili waweze kutimiza ndoto zao.
Nimefurahishwa na kuona wana Kijificheni kwa wana ndoto. Nimekuja, wengi waliniambia hapa nataka kuwa madaktari, wengine wameniambia wanataka kuwa mapilot, lakini wengine wameniambia wanataka kuwa makapteni. Wengine wakaulizwa kapteni wa nini, wengine wakasema makontena. Lakini bwana wengine wakasema wanataka kuwa Cristiano Ronaldo na kina Messi. Sasa hii ndio natupa matumaini kama wazazi, matumaini kama viongozi, kwa nchi yetu inaenda katika dira nzuri, kwa leo vijana wetu wanataka kushindana na dunia, kwa na sisi tuna vipaji. Kwa hivyo hongereni sana.
Fatma Hamza Amiri ni mwenyekiti wa kamati ya skuli na Halima Mohamed Ali ni kaimu mwalimu mkuu skuli hiyo. Wameeleza kufurahishwa na ziara Mheshimiwa Taufiki, wakiamini kutatuliwa changamoto zao.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Fatma Hamza Amir, ni mwenyekiti wa kamati ya wazee wa skuli ya Kajificheni msingi na chekechea.
Hakika leo tumepatwa na ziara ya kiongozi. Kiongozi wenyewe ni kinda kindaki wa eneo hili, ambapo hakuja kisiasa, lakini kaja kama yeye kasoma hapa na alikuwa na hamu ajue mengi kuhusu hii skuli yake ambayo yeye kasoma. Na sisi tulipoletewa taarifa hii tukawa tumefurahia zaidi, manake tulikuwa na sisi kama binadamu tumejenga mategemeo makubwa. Anapokuja mtu kama huyu kwenye eneo lenu kwa kutamanieni yeye, basi inakuwa ni faraja kubwa mno kwa sisi tunaofuatwa. Kwa maneno ya Kiswahili tunasema mgeni aje ili mwenyeji apone. Lakini kwa maneno ya kidini ndo kama nilivyosema pale mwanzo, ina maneno yake vile vile kidini nasema. Sina haja ya kurejea kwa sababu pale mwanzo nilikuwa nimeshawahi kuyaeleza. Radhina bil amina wa ni'mal waji'u jaa. Ndo maana yake kama tunavyosema kwa Kiswahili, aje mgeni ili mwenyeji anufaike. Na sisi ujio wa Mheshimiwa Taufiki kwetu sisi ni una umuhimu zaidi, yani umetufariji. Mbali na yeye kuja, familia yake bado haiko mbali na skuli. Tunapokuwa tuna matatizo ya kiskuli, mimi kama mwenyekiti na kwenda kwa ami yake ambaye ni Alhabib Murtaza, kwenda kumwambia tuna hili na hili na hili, hajapata kutugeuzia shingo hata siku moja wala dakika moja. Kwa hiyo bado tumejengwa na imani kubwa.
Kwa jina naitwa Halima Mohamed Ali, ni kaimu mwalimu mkuu skuli ya Kajificheni. Nimefarijika na ujio wa mheshimiwa kwa sababu tulikuwa tuna kilio chingi hapa skuli yetu. Kwa hiyo tumeridhika na tumefurahi kwa kuja kwake, na tunapendelea aendelee kuja kwa sababu yeye ni mwanafunzi alisoma hapa. Kwa atakapokuja kidogo na sisi atatupa moyo na kidogo na ataiangalia skuli yetu kwa jicho la huruma.
Katika ziara hiyo, Mheshimiwa Taufiki amejumuika na wanafunzi katika chakula cha asubuhi, ameambatana na Shehe wa Shehia Mkunazini Muniri Ali Yusuf na kiongozi wa polisi jamii Ahmad Simba, wakiahidi kutoa mashirikiano katika kupambana na vitendo viovu dhidi ya wanafunzi. Katika maneno yao shukrani na dua, wanafunzi wameahidi kufanya vizuri katika masomo yao.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
I see protection from the curse Satan in the name of Allah, the most gracious, the most merciful.
Una pesa mbona?
First of all, I have no option but to thank Almighty God for mobilizing us to be together this morning in peace.
Okay.
Secondly, I would like to thank my teacher for giving me this chance, very, very expensive.
Okay.
Thirdly, I would like to thank my fellow student for attentiveness. Hello guys. Nimesimama hapa mbele yenu kutoa shukrani kwa mjumbe wa skuli yetu ambaye amechukua nafasi ya kutupa sie chakula na kuchukua nafasi ya kutuongoza kama ni mlezi wa hii skuli ya Kajificheni Primary School.
Darasa la saba mnaahidi nini?
Na sisi watoto wa darasa la 7 tunaahidi kuwa tutajikaza na kupasi masomo yetu kutoka vipawa insha Allah.
Asante. Asante. Sema asante.
Kabla ya yote, kwanza tusomeni dua ya kumaliza kula, kwa sababu nyote hapa mlikuwa mnakula. Tusomeni dua. Alhamdulillahi alladhi at'amana wa sakana wa ja'alana minal
Amin.
Al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma.
Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ajirna minan nar sarimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabr. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Mashehe wazuri bwana. Kuna mashehe hapo bwana.
Aidha, Taufiki ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Mpendae amefanya shura na walimu na ameeleza kuridhika na juhudi zinazochukuliwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuweka miundombinu bora ya elimu tofauti na enzi alizosoma yeye. Skuli ya Kajificheni ni miongoni mwa majengo ya skuli kongwe za Zanzibar ikiwa na historia ya tokea mwaka 1919 kwa matumizi mbalimbali kabla ya mwaka 1964 kwa chini ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.